Vipi sasa? Kumbe jamaa bwana lina mamisumari yake tulishajiwekaga kitambo, yani linasubiri tulije liachie, tukaja tukafanya vizuri.
Yeah. Mm.
Unakuja na project ya aina nyingine ya muziki, lakini wengi wanakufahamu bado kwenye Singeli. Nataka jicho lako na picha ilivyo. Sisi tukikutana hapa tunasema na wanakuja wanazungumza kabisa mwaka 2024 unaonekana kama mwaka wa hip hop hivi na nini na nini. So nataka vile ambavyo nyinyi pia mnafanya aina nyingine ya muziki, unaweza ukatuambia labda kuna engo si hatuifahamu. Unaona wapi hasa kwenye engo hii ya muziki wa Singeli? Kwa sababu unajua ni kutoka kwenye mtaa kabisa. Yaani Singeli inatoka street kabisa kule, mama nani anauza vitumbua, likipigwa dude anatingisha mguu. Hali ikoje Kidodoma, Dodoma na kanda ya kati?
Kwa Dodoma sasa hivi upande wa Singeli naona vijana wamelala sana.
Wamelala
Wamelala sana. Sijui, lakini kama mimi sijawahi kukutana nazo, lakini sijaisikia nyimbo ya msanii wa Singeli ambayo inafanya vizuri kutoka hapa Dodoma.
do
Sijasikia bado. Na wala siwafahamu kabisa. Kama wapo siwajui.
kabisa.
Sijawahi kutafuta na msanii wa Singeli. Ila mimi nafikiri tutakuja tena kuinunua. Hamna muda mrefu sana, kama mwezi wa pili hivi mwishoni nafikiri tunaachia. Maana mwezi wa 4 nakuja na EP kabisa.
Hivi ngoja kwanza, Kiki wale walikuwa kwenye Dondoka Mtaa, mbona vijana wa Singeli walikuwa wengi sana?
Yeah.
Au wanamuogopa Badi kwa sababu anatembea kwenye gari?
Walikuwepo lakini no, yani Bonda hapa nilicho notice ni kwamba watu hawako serious na kile kitu ambacho wanakifanya.
Watu wanajaribu.
Yani wanatamani kufanya ila sasa hawawezi kuweka huo userious maybe kwa sababu hawana kitu mkononi. Yes.
Hadi kuna watu wengine
Kwani Badi yeye aliwezaje?
Possibly.
wanafanya, unajua wanafanya, wanaweka tu ndani wanasikiliza wenyewe.
Unasikiliza wenyewe.
Unatakiwa utoke unaenda bana mimi Bonda na nyimbo yangu hii 1 2 3.
Yes.
Sasa nyimbo unakaa nayo ndani afu unategemea nani atakufahamu?
Kurekodi si kunahitaji pesa, Bonda.
Yes.
Eh.
Lakini unajua studios zimekuwa nyingi Kiki. Yani sio hivyo, yani sio hivyo tofauti na miaka ya nyuma.
Nyingi sana.
Yani sasa hivi ukiamua kweli umeamua.
Mm.
Yani hiyo nguo ambayo wewe umeenda kununua sijui Jordan, yani unaweza ukawekeza tu na likatoka dude kali na tukaendelea kubang. So hicho cha watu kujaribu nafikiri pia ni tatizo. So langu kwako nyinyi sasa mabrother ambao tayari watu wanawatazama, mnawasapoti vijana?
Mm.
Yani bado wewe unatamani kuona kijana mpya anatoka hata kama hajakufuata, mnatoa sapoti?
Ikitokea kama akatokea mimi akaniomba support, mimi nitamsupport kwa sababu kama nafikiri jana kuna dogo alinicheki jana.
Okay.
Anaitwa KR sijui nafikiri. Akaniambia bana
KRC alikuwepo pia kwenye Dondoka Mtaa bwana, zao letu pia.
huyo ndo alinicheki jana.
Right.
Akaniambia naye anafanya Singeli lakini anasema kwamba hakuwa Dodoma.
Okay.
Ndio ameingia Dodoma. Kwa hiyo kanitumia dundo lake hapo nalisikiliza afu tutajua cha kufanya.
Sasa uyafanyie kazi basi mjomba.
Kwa tulipotoka huko
Yani masuala ya kampuni tena da, yani da, noma noma noma. Mzee tunafanya na sasa hivi tunaona makolabo sasa yanaanza kuja ya kutoka nje ya mipaka ya Dodoma. Hii ina picha gani kwenye muziki wa Badi kuona haya makolabo ambayo sasa hivi na tumeanza nayo mwanzoni mwa mwaka? Tafsiri yake ni nini na picha gani kwa mwaka huu?
huu mwaka huu ni mwaka wa maajabu sana.
Kwa nini maajabu? Nini umekiona?
Umwaka eh.
Huu mwaka wa kuforce kwa sababu nataka tuforce vitu vingi. Sio hiyo collab tu, kuna collab nyingine kubwa tu inakuja ambayo watu hawatategemea kabisa.
Mm.
Okay.
Yaani watu hawatoamini. Watabaki kwanza midomo wazi.
Da.
Mm.
Na ndio nataka watu wabaki midomo wazi. Sema kuna nzi wanangu, tuzibizibe kidogo midomo.
Mi naona muziki wa Singeli ni mziki wetu sisi wa Tanzania na ni muziki ambao unaona kabisa tukiukomalia tunaenda nao mbali sana. Jana nilikuwa napita kwenye Insta story ya Chris Brown, nimeona ameposti wale jamaa wake na Misomisondo wale.
CB mwenyewe.
Wazee wa makoti
Yes bro, Chris Brown ameposti kwenye nani yake, kwenye Insta story yake, then akawa amewekea ngoma ya msanii mwingine
Do.
ya kwake mwenyewe.
ni yake. Yes, sikumbuki ilikuwa ni ngoma gani, lakini kuna ngoma ameiwekea.
Sema
So Misomisondo pia akawa ameposti picha kwamba wapo kwenye kikao baada ya kupostiwa na nani?
na CB.
Na Chris Brown.
Do.
So kama muziki wetu unaweza ukapenya mpaka kwenye nchi za watu wengine, the way wanacheza na nini, yani imagine watu wa mbele wanaelewa.
Yes.
Bado mi nawaza tunafeli wapi kwenye huu muziki wa Singeli kuwa muziki mkubwa Tanzania, ama ndo ukawa alama pekee ya kutambulisha muziki ambao unakuwa unatoka Tanzania. Tunafeli wapi?
Hapo sasa swala tunawachia kwanza hao ambao sasa washakuwa wakubwa sana.
Mm.
Wewe yani kwa jicho lako yani.
Wewe sasa ambaye unafanya
Kwa sababu unajua wewe bado unaweza ukaja na dawa. Yaani sisi tukahangaika na ndevu zetu zote, wewe ukaja ukaambia sikiliza wewe. Si hapa tu nani mwarobaini.
Mimi nafikiri tu ni kitu kizuri kwa sababu hata kuna DJ mmoja hivi naye anauaga anapiga piga Singeli kama Misomisondo, yuko Italia.
Mm.
Yes.
Sasa hivi kule anawakilisha muziki wa Singeli vizuri. Nafikiri tu muda sahihi ukifika tu kila kitu kitakaa sawa.
Muda gani huu jamani, mbona si muda?
Kwa wewe mwenyewe Badi, wewe Badi kama wewe mtu ambaye unaingia studio unarekodi mangoma yako ya Singeli, ukikiamsha kwenye Singeli unaamsha fresh, unahisi nini kifanyike? Yaani kuna kakitu tu lazima unawaza kwamba da, natamani hata kingefanyika hiki.
Ni swala la muda tu. Yaani ni swala la muda tu.
Muda gani sasa hivi
Muda si bado, muda unaongea.
Badi
miaka inapita.
Muda bado.
2010, 2011 sisi tulicheza Kwaito. Tukatoka Makunaga hapa kina Somali tukacheza nayo sana, tukasema bwana tutaki ma South Africa.
Walituchezesha. Mm.
Imekuja mapiano tuko nayo. Sisi tupo na kumbuka kutoka hiyo 2010 kuna mamchiriko wanatoa, kuna kazi za dukani wanatoa, magoma tunaimba.
Tuna bang nayo. Yeah. Eh.
Yaani nini yani tukifanya? Kuna kitu naamini nyinyi wenyewe.
Ile haikuwa international sana. Ile sijui za kazi za dukani zilikuwa kawaida sana.
Okay?
Unajua sasa hivi hata ukisikiza sound za Singeli sasa hivi kidogo zina utofauti, yani zina quality sasa ile.